Mtazamaji, haba na haba timu ameongeza tano ni saba baada ya mwaka kutimu na ujaza mkoba unakuwa ni mtu mashume. Ndiposa nakaribisha katika awamu ya pili studioni, kama nilivyokujuza, ni naye Edgar Wabwire. Huyu ni nguli stadi, mwandishi wa habari, vile vile ni mhariri wa masuala ya habari za michezo. Vile vile katika awamu ya tatu nitakuwa naye Joseph Okwisia, huyu ni mdadisi wa masuala ya michezo, tayari amekwisha jaja mjengoni. Ila mtazamaji, vile vile nilikuwa nimekupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii kwamba unapigia upato mwanariadha yupi kuweza kushamiri msimu huu, ama ni mwanariadha yupi ambaye aliweza kukupunga katika msimu huu ambao umeweza kutamatika kuanzia kwa mashindano ya Olimpiki hadi London, makala ya mbio za London. Unasema nasi kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwa tunatendea wawili watatu haki kwenye mtandao huo, ila nimlete ndani shehe. Mbio hizi za Olimpiki tangia kutamatika kule Tokyo, Japan, wengi walimsuta sana kwamba Eliud Kipchoge huenda hangeshamiri kwa mbio hizo, lakini mwisho wa kwisha akaibuka kidedea.
Wajua nilivyosema katika awamu ya kwanza, huyu ni mbuzi, this is the goat katika mashindano ya riadha, na naona kwamba amezidi kuonyesha vitu ambavyo anaweza kuvifanya ndani ya riadha, na naona kwamba katika mashindano ya Tokyo kule Japan alivyokimbia na akawaacha wapinzani wake kwa kilomita kadhaa kabla ya kuweza kumaliza kidedea akiweza kujinyakulia dhahabu.
Naam.
Hivyo basi ni mwanariadha ambaye tunafaa kumpigia sana, kumpa kongole, kumpa mkono wa tahania na kumpigia upato sana, licha yeye kuwa na miaka 36 bado tunaona kwamba anatamba katika mashindano haya.
Naam. Naam, na nimeona ni wanariadha wawili tu pekee ambao kama mwelekezi wangu Tokyo akiweza kunipatia tu ratiba hiyo, Eliud Kipchoge miaka 36, Brigid Kosgei ana miaka 26 shehe, kisha Peris 27, Hellen Obiri 31, Faith Kipyegon, Timothy Cheruiyot miaka 24, Ferdinand Omurwa Omanyala huyu vile vile pia ni Kinda Conseslus Kipruto. Hii inaashiria nini hususan ukiangalia kwamba wanariadha wengi katika jedwali hili wana wako umri wa miaka 20?
Inaashiria kwamba timu ya taifa tunaona kwamba timu ya taifa ya Olimpiki humu nchini tunaweza sema kwa lugha ya King'eng'e kwamba a bright future, tukizingatia kwamba katika mashindano haya kina Ferdinand Omanyala ambaye ana miaka 24 kama sijakosea, tunapoangalia hao wengine bado ni kinda, na tunaona yule anaitwaje Eliud Kipchoge ana miaka 36 na bado anafanya vitu ambavyo kijana mdogo anafaa kufanya.
Naam.
Inakuonyesha jinsi ambavyo katika riadha bado tupo.
Naam. Unapozungumzia Ferdinand Omurwa Omanyala, wengi wanampigia upato kwamba labda msimu huu katika kusherehekea siku ya mashujaa basi rais aweze kumtunuku, manake amepeperusha bendera ya Kenya vilivyo. Unaona kwamba amevunja rekodi ya taifa la Kenya, vile vile anashikilia rekodi ya barani Afrika.
Wajua Ferdinand Omanyala, kunradhi, kitu ambacho ningependa kuweza kusema na kuweza kumvulia kofia ni kwamba ni mwanariadha ambaye kila anapoenda katika mashindano anaandikisha matokeo bora.
Naam.
Naona kwamba alikuwa mshikilizi wa rekodi ya humu nchini kwa muda wa sekunde 10.01 alipoenda katika mashindano ya Tokyo.
Naam.
Alipofika kule akavunja ile rekodi yake. Unaona, sasa ni mwanariadha ambaye kila kunapokucha anazidi kuandikisha matokeo bora, na sitoshtuka iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anamtunuku tunu hiyo mwisho wa siku kwamba ameweza kufanya makubwa katika ulimwengu wa riadha wa mita 100.
Shehe, siku zote tunasema kwamba hawa ndio mabalozi nambari moja ambao wanawakilisha taifa la Kenya na kuuza taifa la Kenya katika mataifa ya kigeni. Ila wajua kizuri akina kikosi kibaya vile vile. Tumeona Mark Otieno huyu ambaye alikuja kwa moto na radi kuweza kumsaidia Ferdinand Omurwa Omanyala alisutwa kutokana na ulaji mkuu. Labda taarifa hizi za ulaji mkuu unazichukulia vipi, hususan na wakati ambapo tumeweza kutamatisha swala hili au mwaka huu msimu wa riadha?
Swala hili la ulaji mku kwanza ni swala ambalo linawaponza wanariadha wetu, ni swala ambalo wanariadha wetu wanafaa kujiepusha nalo kabisa. Ila mwisho wa kwisha, wanariadha wetu wanafaa kupewa ile elimu ya kutosha kwamba chakula ambazo wanafaa vyakula ambavyo wanafaa kuvila na vyakula ambavyo hawafai kuvila. Mwisho wa siku, mwisho wa kwisha kwamba tunawatakia wanariadha wetu kila laheri na waweze kujiepusha kabisa na maswala ya ulaji wa muku.
Naam. Kenya, taifa la Kenya limeweza kuandaa mashindano ya Kip Keino Classic, vile vile mbio za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Je, unataraji kwamba mbio za dunia kuna siku kwamba mbio hizi zinaweza kuletwa humu nchini? Manake Kenya ndio baadhi ya mataifa ambayo yanashamiri katika mbio za masafa marefu, na hivi majuzi tumeona pia Omanyala amedhihirisha kwamba Kenya tuna uwezo wa kukimbia mbio fupi. Umeona Uhabeshi pia wanatupatia upinzani mkubwa, lakini kuna uwezekano taifa la Kenya likaweza kuandaa mashindano haya?
Naam, iwapo tutaandaa mashindano haya itakuwa ni itaweza kufana sana iwapo tutaandaa mashindano haya, ila yote 9 10 tu. Kenya imejulikana sana kwa mbio za masafa marefu, ila Ferdinand Omanyala ameweza kujitokeza na kuonyesha kwamba vile vile tunaweza kukimbia mbio za masafa mafupi. Ila ningeweza kumshauri Omanyala iwapo anatazama Kapu la Spoti ajaribu mita 200. Huyu ni jamaa ambaye anaweza kukimbia mita 200 vizuri sana na akaweza kuibuka kidedea.
Naam. Naam. Alimpiku Yohan Blake, wewe unaona kwamba huenda siku moja akakuja kama katika nafasi ya kwanza?
Naam, ni muda tu, muda tu. Siku zote wanasema kwamba ogopa sana muda. Huyu Ferdinand Omanyala hata nampigia upato kuweza kuvunja ile rekodi ya Usain Bolt iwapo tu atatia bidii na azidi kujituma.
Naam. Naam, kabla ya kuja hewani tukisemezana pale na mwelekezi wangu Tokyo pamoja na Patano, walikuwa wanazungumzia kwamba wafadhili wameanza kujiondoa kutoka kumfadhili huyu Ferdinand Omurwa Omanyala kutokana na tuhuma zile ambazo zimewekwa mitandaoni.
Ni kitu ambacho kinasikitisha, ila mwisho wa kuisha naona kwamba Ferdinand Omanyala ameweza kuishi katika nidhamu yake, ameweza kukaa katika nidhamu yake. Cha muhimu ni nidhamu katika mashindano, ni nidhamu katika kazi, ni nidhamu na kujituma. Hilo ndio jambo la muhimu.
Naam, Shehe, tuangalie baadhi ya wanariadha ambao walikimbia mbio za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 na kitengo cha mita 1500, ikiwa ni fainali hapa hivi, mbio ambazo zilikuwa zimeandaliwa katika uga wa Kasarani. Vincent Keter huyu aliandikisha muda bora. Vile vile kuna Vincent Mutai, kisha kuna Tenai Kipruto. Labda katika mbio hizo za mita 1500 chipukizi hawa Vincent Keter na Vincent Mutai hawa walibanana sana katika mbio hizo. Unaona chipukizi hawa usoni wakikuja kuwakilisha taifa la Kenya kuweza kushamiri katika mbio za Olimpiki. Manake tulimuona Mary Moraa alishamiri katika mbio za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, alipoenda Tokyo katika mbio za Tokyo kidogo aliboronga na hata kufika katika fainali.
Ni kitu ambacho Keter na Mutai wanafaa kukifanya sasa hivi ni kusalia katika nidhamu yao. Wajua muhimu ni nidhamu na kufanya mazoezi na kufanya vitu ambavyo wakufunzi wanaweza kuambia. Wao kushamiri katika mashindano ya mbio za chipukizi haimaanishi kwamba watashamiri katika mbio wanapobalehe. Iwapo watasalia katika nidhamu yao, iwapo watazidi kujituma, iwapo watafuata vitu ambavyo wakufunzi wanawaambia, basi wataweza kushamiri. Ila nawapigia upato kwamba watakuwa mabalozi wetu ambao watapeperusha bendera ya humu nchini miaka ijayo.
Na msalie papo hapo Sheila katika mbio za mita 800 fainali, Sheila Chepkosgei ambaye huyu ni mshindi wa nishani ya fedha barani Afrika. Je, unatazamia kwamba huyu Sheila huenda akachukua nafasi ya Mary Moraa? Manake inaonekana ama ndio mwanariadha ambao wengi wanatazamia kwamba atakuwa anamsaidia Mary Moraa mapema mwakani ikija katika mbio hizi za mita 800.
Bila shaka nampigia upato sana Sheila kuweza kumsaidia Mary Moraa katika mbio za mita 800. Tunaona kwamba azidi tu kufanya yale mazoezi, tunaona kwamba maandalizi yakiwa mazuri atakuwa anaweza kumsaidia mwenzake katika mbio hizi mwakani.
Naam, tuachie hizo leo jungu mtazamaji, vile vile tumekupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii at Makali John 8 at 1 National at Metropol TV KE, alama ya reli siku zote ni Kapu la Spoti. Je, unampigia nani upato kuweza kushamiri au nani alikupunga msimu huo katika msimu wa riadha? Zidi kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, vile vile tunapata mbashara kwenye mtandao wa Twitter. Sheikh SG, kwenye Twitter upo ama haupo?
Kwenye Twitter nipo @pizamwitu.
Atipiza mwitu.
Naam.
Naam, tuachie hilo jungu mbali, tuzamie timu ya FC Leopards na tayari kina dada umeona timu ya Bunyore imeweza kuandikisha ushindi, lakini kuna misukosuko kutokana na vilabu hivi baada ya mdhamini kuweza kuondoka. Je, timu hizi kina dada na wanaume, unaona mwelekeo ni upi sasa?
Wajua unapokosa mdhamini katika ligi ama unapokosa mdhamini siku zote utaweza kuyumba, na tunaona kwamba mdhamini kuweza kujiondoa, hawa jamaa wataweza kuyumba kifedha, kwa sababu wadhamini wao huja kwa minajili ya kuweza kuisaidia timu kifedha, na wanapojiondoa tunatarajia kwamba ama tunatumai kwamba wadhamini wengine wataweza kujitokeza na kuchukua viatu vya wale walioondoka. Ila yote 9 10 tunatarajia kwamba timu hii ya FC Leopards itazidi kufanya vizuri msimu unapoendelea na vile vile msimu unapo Naam.
Na hawa Bunyore unaona ndoto yao ikiwa vipi? Manake tumeona Vihiga Queens waliweza kushamiri katika ligi ya CECAFA.
Bunyore vile vile nawapigia upato sana, ila Na wapigia upato kuweza kushamiri makali. Tunaona kwamba katika yale matuta waliweza kuibuka wakidedea.
Naam.
Na wapigia upato kushamiri sana msimu unapoanza.
Naam. Huenda akawa ndo timu ya Vihiga ambayo inakuja ambayo watashamiri kama Vihiga na kuweza kutuwakilisha katika mashindano ya CECAFA. Tusalie katika timu ya wanaume au wachezaji wa kiume, na hapa takosa kumtaja mchezaji wa Zesco huyu Jesse Were pamoja na Ian Otieno ambaye pia anawakilisha timu ya taifa Harambee Stars. Hawa wawili wameweza kuchemsha katika klabu yao ya Zesco. Ulichukuliaje taarifa hiyo?
Taarifa hiyo ni taarifa ya kusikitisha na kuvunja moyo kwamba bado tunafaa kuzungumza na wachezaji wetu kuhusu swala zima la nidhamu. Tunaona huyu Jesse Were ni mchezaji mzuri licha ya kwamba hajakuwa akiitwa katika kikosi cha Harambee Stars, ila ni mchezaji mzuri ambaye anapeperusha bendera yetu katika timu ya Zesco, na ni kitu ambacho kinavunja moyo kwamba karne hii bado tunafaa kusisitizia wachezaji kwamba wanafaa kudumisha nidhamu ndani na nje ya uwanja.
Naam. Harambee Stars timu ya taifa hii ina mkufunzi mgeni amerejea kwa kishindo, anakuja kwa kishindo na atakuwa anapiga mechi yake ya kwanza dhidi ya Mali, japo wengi wanazungumzia kwamba kandarasi yake ni miezi 2.
Naam. Frank Firat.
Na kuaje bana, rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa anampatia kandarasi ya miezi 2?
Wajua, ni habari ambayo nilisoma katika mtandao, ni habari ambayo niliifuatilia katika matovuti na ilinivunja sana moyo kwamba bado tunapatiana kandarasi ya miezi 2. Nilikuwa nazungumza na mwelekezi kabla niingie humu ndani akisema kwamba hata attachment katika kampuni yote wewe hupatiwa miezi 3. Inakuwaje Frank Firat anapatiwa miezi 2?
Naam.
Inaonyesha kwamba amekuja tu kutalii humu nchini miezi 2 kisha baadaye aondoke.
Naam. Shehe, tukimalizia malizia robo ya pili, labda kauli yako ni ipi kuweza kufunganya? Manake itakuwa mtovu wa nidhamu iwapo sitakupatia nafasi pia kuitaja klabu ya Chelsea ambayo inaonekana ndio wanaongoza jedwali la ligi kuu nchini Uingereza.
Singependa kuzungumzia sana klabu ya Chelsea, ila ni wazi kwamba Chelsea ni timu ambayo tuitazame sana kwa jicho la tatu msimu huu. Licha wao kucheza na hizi timu kubwa, bado inaibuka ikidedea, sasa hivi inaongoza jedwali la ligi kuu nchini Uingereza.
Naam.
Inakuonyesha kwamba Thomas Tuchel means business.
Naam, ndo kauli yake huyu Edgar Wabwire, anasema kwamba analegeza ulimi na kulonga lugha ya mama kidogo. Anasema kwamba nyie mlifanikiwa kwenda milango ya skuli. Shehe, tunakwenda madukani, lakini ni kushukuru sana kwa kuweza kutenga muda kuja hapa kutua sikioni kuhusiana na yaliyojiri viwanjani. Mtazamaji, hatujatamatisha makala haya. Katika awamu ya tatu, awamu funga kazi, nitakuwa nasemezana naye Joseph Okwisia. Huyu ni mdadisi wa masuala ya michezo, atakuwa na jaajaa kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo usicheze mbali, salia ulipo.